Shalom, shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule unakonisikiliza, leo tuna mada nzuri ambayo itakusaidia kwa jina la Yesu Kristo. Leo tunaenda kuangalia maneno haya 7. Ukimwambia mtoto wako ni sawa unamloga mwenyewe bila kujua. Maneno haya 7 ukimwambia mtoto wako ni kama umekuwa mchawi wa maisha yake mwenyewe. Ukisoma kitabu cha Mithali 29:15 anakuambia hivi kwamba fimbo na maonyo humtia hekima, bali mtoto asiye na nidhamu humwaibisha mamaye. Lakini pia ukisoma kitabu kizuri kitakatifu cha Mithali, kitabu cha Mithali inakwambia hivi, Mithali 22:6 anakwambia kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, hata atakapokuwa mzee hatoiacha. Wanawake wengi na wanaume wamekuwa wakiwalea watoto kwenye maadili ambayo hayafai. Lakini pia maandiko yameweka wazi kwamba mtoto mpumbavu ni mzigo kwa mama, lakini mtoto mwenye hekima ni furaha kwa baba. Kwa hiyo maisha yote ya hapa duniani, asilimia ya wazazi ambao wanaongoza kuwatengenezea hofu, mashaka, kutoendelea, lakini pia kuishi maisha yasiyopendeza, asilimia kubwa ni wanawake, aidha kwa sababu ya kuwadekeza au kwa sababu ya kuwatukana au kwa sababu ya kuwatamkia maneno. Ni kama unahisi unamkanya, lakini kumbe unamtengenezea hali mbaya na unamlaani mtoto. Maneno haya yaache, usimwambie mtoto wako kama unataka awe mtu mkuu. Jifunze kumfundisha ashukuru, jifunze kumfundisha awe na adabu, jifunze kumfundisha awe ni mtu wa kusema asante. Lakini pia mfundishe kuwa mnyenyekevu na mtoto ambaye atakuwa mbunifu. Lakini maneno haya usimwambie mtoto wako. La kwanza, wewe ni mjinga. Unapomtamkia yeye ni mjinga, Mithali 18:20-21 inasemaje? Inakwambia kwamba kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale waupendao watakula matunda yake. Kwa hiyo unapotamka kifo kwa mtoto atakufa. Ukitamka kuwa mjinga atakuwa mjinga. Ukitamka kutofanikiwa hatofanikiwa, kwa sababu maneno ya mzazi ni laana tosha. Ndio maana ukifuatilia watu ambao wana impact kubwa kwenye maisha ya mwanadamu ni wazazi, Mungu na watumishi wa Mungu. Kitu cha pili, hujielewi, sijui utajifanyia nini hapa duniani. Kama unamwambia hili neno mtoto wako, ndugu yangu, badilika, anza kumsifia, anza, ni kweli amekosea, lakini kukosea kwa mtu sio kigezo cha kumlaani. Mwambie, mtoto wangu fanya 1 2 3, mwelekeze vizuri, muoneshe upendo, kwa sababu unapomuonesha upendo ukamwelekeza vizuri katika upendo, atabadilika na atakuwa tayari kukuheshimu, lakini pia kuwaheshimu watu wengine. Lakini tatu, wewe litoto usijesikia ule juu uliyejaa kiburi, kwamba wewe mtoto au wewe litoto usiyesikia uliyejaa kiburi kama nini. Lione likichwa hilo. Ni maneno unamtamkia mtoto, lakini upo unamloga mwenyewe. Ina maana akili itaondoka, ufahamu utaondoka, maarifa yataondoka, atakuwa bogus. Lakini wewe mwenyewe ndio umemtengenezea hayo mazingira kwa kinywa chako mwenyewe. Kumbuka, vinywa vinaumba, vinywa vinajenga, lakini pia vinywa vinabomoa. Nne, wewe tu kama baba au bibi au mama yako, emlione lisura hilo. Tano, sikupendi, ungejua ninavyokuchukia. Unamwambia mtoto wako. Sasa wewe utahisi atawapenda watu wengine, atakupenda? Hapana. Sita, nitakuja nikutelekeze wewe ndo upate akili. Hususan unakuta mna ugomvi wewe na mama na mume wako au na mke wako. Kwa hiyo hasira yote nawapelekea watoto. Usije ukaleta ugomvi wa baba mama kwa watoto, unawatengenezea saikolojia mbaya, na mwisho wa mwisho watakuja kuishi maisha yasiyopendeza na wao watakuwa hawana ndoa za furaha. Saba, mzazi mwenzako ameniacha, nitawatelekeza na nyie. Hebu angalia kwamba unamwambia baba yako ameniacha au mama yako ameniacha. Sasa ni kama unambebesha jukumu kwamba yeye sasa ndo anajua. Hayo mambo yote ni kwa ajili ya kuwatengenezea watoto tabia mbaya. Bonus, wewe ni bogus. Unamwambia mtoto wako wewe bogus, kichwa kama au ubongo wa sisimizi, na ubongo kama wa sisimizi, yani kwamba ubongo wake hauwezi ukachanganua mambo. Hayo yote yanakuwa ni laana kwa watoto. Kuchunguza maisha yako, wewe unawaleaje watoto wako? Unahitaji wao watu gani? Unahitaji wao watu wa kawaida hapa duniani au wao watu wakuu? Leo ukianza kubadilika, watoto wako watabadilika. Ndio maana Yesu mwenyewe kwenye maandiko akasemaje kwamba Yesu alikuwa akiwatii wazazi wake. Hebu angalia, ni Yesu, ni mwana wa Mungu, ametoka kwa Mungu, lakini kumbuka amelelewa na baba, amelelewa na mama. Kwa hiyo akasema alikuwa akiwatii, lakini pia maandiko yanasema kwamba akaongezeka kukua kwa hekima, akimpendeza Mungu na wanadamu. Kwa hiyo lazima utengeneze watoto wako wawe na hekima, wawe na upendo, wawe ni watu wa shukrani, watu wasiohukumu, lakini pia usiwalazimishe wasikosee. Kukosea ni sehemu pia ya kujifunza. Anapofanya kitu ukaona hata kama ni kitu ambacho ni hatari, usimwambie acha acha, hapana. Mtoe, mwelekeze. Unaweza kumwelekeza hichi kitu bana, kiko 1 2 3, kifanye kinaweza kileta madhara 1 2 3, lakini kama hajajua kuongea wala kufahamu, usimkataze acha acha, hapana. Mtoe, msogeze pembeni, na wewe tafuta utaratibu, pazibe pale ili asije akapata tatizo. Kwa sababu kosa lolote au chochote kile kisichofaa, unapomkataza mtu huwa na kanuni ya kutaka akifanya aone je kuna nini. Ndio maana ukifuatilia ni shuleni au kipindi kile ulipokuwa ukitaniwa alafu ukakataa usitaniwe ndo unataniwa, au ulipokuwa unazuiliwa kitu usifanye ndo unafanya, ili ujifunze uone, kwa sababu mwanadamu ubongo wake umekaa kwa hali ya kutaka kufanya udadisi. Kwa hiyo sasa unapoona unamfanyia haya, ina maana yale yanazidi kukolea kwenye akili yake na kuhisi ndo sehemu ya maisha yake. Kwa hiyo mtoto wako ili awe mtu mkuu, chunguza namna unavyomlea mtoto wako. Hiyo ndo itakuwa njia pekee ya kumfanya awe mtu mkuu au awe ni mtu mwenye hofu na mashaka na asiweze kufanikiwa. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.